Na leo kwenye hii exclusive interview nipo na jamaa ambaye ni Mtanzania lakini anaishi Denmark. Ameenda Denmark tokea mwaka 99 mpaka leo yuko Denmark, anafanya vitu vingi kule, lakini pia anafanya mziki. Mbali na mziki, huyu jamaa ana storia nzuri sana kule Denmark. Wakati yuko Denmark alishawahi kupata fursa pia ya kupewa nafasi ya kuwa raia wa Denmark, aweze kutumikia jeshi la Denmark, lakini akakataa kwa sababu ni mzalendo pia. Anaitwa GEOF, tupo naye hapa Global TV leo, ni exclusive nzuri kabisa.
Hiyo tulikuwa kama niko darasa la 8, tumeenda kwenye mazoezi. Mnachagua, mnachukuliwa, wengine wanaenda mazoezi ya polisi, wengine ya jeshi. Sasa mimi nilienda mazoezi ya jeshi. Wakanikubali kwa sababu nilikuwa najua sana mambo ya sniper, kulenga kwenye risasi. Kwa wakaniambia bwana, tunakupa ofa upate hata Danish passport we mwanajeshi wa kwetu, lakini nilikataa.
Na kwa nini ulikataa?
Kwa sababu sikutaka kuisaliti nchi yangu.
Okay.
Kwa sababu pale ningeamua niseme hapa mimi Geoffrey na kataa nchi yangu, nataka kuwa Mdanish. Sasa mimi sikutaka hiyo.
Na kipindi mpaka leo ni muda gani imepita tokea upate hiyo ofa?
Muda sana, 2000 kwa 2002.
Ushawahi kutaka siku moja kukaa kujutia kusema ningekubali ile ofa?
Hata siku moja sijawahi kujutia hicho.
Okay.
Kwa sababu napenda Tanzania sana. Kwa sababu ukishasema wewe unakuwa Mdanish, inamaanisha Tanzania nini bendera yangu inashushwa chini.
Okay.
Kwa hiyo passport yangu ya Kitanzania inachanwa, mimi sio Mtanzania tena.
Okay.
Ni kama ukienda kanisani kuahidi ukifunga ndoa, si unasema mimi fulani na ndio nimeahidi. Sasa siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umeenda muda mrefu sana. Umewezaje kumaintain Kiswahili mpaka leo? Wengi tunaonaga mtu akienda muda mrefu akirudi, Kiswahili anakijua lakini sana anaanza kusahau au slang yake inakuwa na Kiingereza Kiswahili.
Hata mimi napata matatizo sana kwenye Kiswahili, lakini najitahidi kwa sababu mimi ni Mtanzania, lazima nijue Kiswahili, hata watoto wangu lazima wajue Kiswahili.
Okay.
Hata Kinyaturu naongea kabisa.
Kule Denmark ni wanaongea nini na nini? Kiingereza na
Kidanish ni lugha ambayo ya Denmark, Kidanish na Kiingereza, kuna Kifaransa, Kijerumani ukitaka wewe mwenyewe, lakini sio lazima.
Okay.
Ukitaka kujifunza unafundishwa shuleni.
Okay. Unafanya mziki. Kwa nini umeamua kusafiri kutoka kule kuja nyumbani kuja kurekodi? Sisi tunaamini ya kwamba kuna maproducer wakali kule, kuna watu ambao wanapiga violin, guitar vizuri sana kuliko hapa. Na hata video kule tunaamini ni kali sana hata kuliko huko. Kwa nini umeamua kutoka hapa na nenda nyumbani ukaamua kuja kuproduce nyumbani?
Kwa sababu kule kwanza studio za kule sio kama unaweza kwenda studio leo ukamwambia bwana mimi nakupata 100,000 ni rekodi, hakuna. Kule lazima uwe na management, uwe na record company, record label wa kusaini contract. Unaweza kufanya demo lakini ni expensive sana. Kwa unaweza kuingia studio ukaambia hata milioni 2, yani hata wewe ndio msanii bado ndio unaanza. Ukaambia sasa hapa nyumbani kama huyo nina producer wangu hapa nyumbani, manager yangu yeye, kwa hiyo tunafanya muziki pamoja, nimemjua muda mrefu, kwa hiyo nimeamua kufanya kwa sababu napenda melody za bongo, beat za kibongo, yani nifanye muziki wa nyumbani kwa sababu Denmark watu milioni 5 wanaimba kwa Kidanish, na kuimba kwa Kidanish wengi hawahiti sana. Sasa hivi muziki bongo umepanda juu sana dunia nzima. Ukiona kina Diamond wanapigwa sana dunia nzima sasa hivi, kina John Makini, Professor J wanapigwa sana nchi za, kama sisi tuna maklabu za Kiafrika, ukienda club lazima upige nyimbo za bongo sana za Waafrika. Hasa hata radio za Denmark zinapiga kidogo kidogo nyimbo za kwetu. Sasa hivi ndio wanaanza kupiga kwa sababu wanajua muziki wa kwetu umekuwa mkali mzuri. Na kule kwenye kilugha mimi nikiimba Kidanish, hasa wa Tanzania tuko milioni ngapi? Milioni 50 na kitu. Hasa wewe na milioni 5 50, wewe unataka uende wapi? Wenye milioni 50 au wenye milioni 5? Lazima niseme uende kwenye soko kubwa. Na hapa ndio nyumbani na niimbe kilugha ambayo najua mimi mwenyewe.
Okay.
Na watu hata bibi yangu hata wakisikiliza kule kijijini lazima watanielewa. Sasa nikiimba Kidanish watanielewa nini?
Okay.
Hawatanielewa.
Umekuja nyumbani ni kwa sababu tu ya kufuata production ama kuna kitu kingine pia umekifuata kwenye muziki?
Mimi nakujaga nyumbani tu, kunakuja kusalimia, natengeneza nyimbo. Hii nyimbo tumetoa juzi, ndio ambayo ni nyimbo ambayo tunataka tu promotion. Naendelea na safari lakini narudi tena, tunaendelea na kazi. Nataka nipige show za nyumbani hata za nchi za nje za Ulaya, Marekani huko, ya nifanye hiyo.
Ngoma yako inaitwaje?
Hadhi yako.
Hadhi yako. Umefanya peke yako ama ni collab?
Nifanya na mdada mmoja anaitwa Tina.
Tina. Na kwa nini umempa nafasi yeye?
Huyo mdada ana sauti ya dhahabu sana.
Okay.
Ana sauti nzuri sana. Yaani katika wasanii wangu wa kike nimewasikia hapa Tanzania, yule ni mmoja wao, atakuja kuwa msanii mkubwa kweli.
Okay. Ukiwa kule Denmark ni vitu gani vya Tanzania unapenda kuviangalia sana?
Bongo movie, bongo flavor. Yaani sana mimi napenda, unajua mimi mzalendo kweli. Yaani napenda sana bongo movie sana. Yaani kama comedy, Movie za kina Kanumba, muziki ya kibongo, yani vitu vya nyumbani naangalia sana, au safari nakuja naingia YouTube naangalia safari Serengeti, Kilimanjaro. Yani napenda vitu vya nyumbani sana kwa sababu na miss nikiwa kule.
Hivi vituko vituko ambavyo sisi tunavipata huko kina Pierre, kina nani, nyinyi kule mna vinawafikia?
Naviona kwenye YouTube. Kwa hiyo tukiingia YouTube lazima ukiandika pia tunamkuta bana. Kwa hiyo vitu vyote yani lazima tukiingia YouTube lazima unavikuta vyote vya kibongo.
Okay. Okay, turudi kwenye ngoma yako sasa. Hii ngoma inapeleka nini kwa jamii?
Inafundisha vitu vingi kwa sababu ngoma yenyewe yani hata ukisikia kuna maneno yanafundisha sana kwa vitu vingi. Hata watu ukienda wakiingia YouTube wakisikiliza wataijua maana yake nini.
Hebu nipe melody kidogo, niimbie kidogo.
Okay. Umeteka nafsi, umeteka roho, nipe nafasi gangster nikupe do, unanipa vibe na steam ya kunyapia. Safisha lungu la kunyapia. Usinyime tafadhali, takuonga pesa, takuonga gari. Nikikosa una haki nuna mama, danga chepuka nipe siri ya kutafuta. Yeah.
Yeah. Video tayari ipo out.
Iko out, iko YouTube, ina jina ni GAMC featuring Tina, hadhi yako.
Kazi yako. Na mtu akitaka kukucheki wewe personal mambo yako.
Yaani utanikuta Instagram, Facebook. Instagram natumia g.a.mc. Utanikuta Instagram. Sema nina Snapchat ambayo inaitwa Geoffrey, jina langu la kweli la kamili. Kwenye Facebook unanitafuta unakuta Geoffrey Maglakn. Kwa hiyo utanipata Facebook, Instagram, hata Snapchat unanikuta.
Wewe uko Denmark, uko nje. Sisi wasanii wengi wa hapa ambao wanakuja hapa nyumbani ndio ambao wanaanza muziki, huwa analilia support, management nini. Wewe kwako kwenye muziki wako unahitaji kitu gani?
Mimi nataka support sana kwa Watanzania wenzangu, hata watu ambao wanakaa nchi za nje, nataka support kwa sababu huu muziki wetu ni tunajenga taifa letu Tanzania tujulikane. Hata mimi nikienda Denmark kesho nikijulikana, watu wanasema huyu Mtanzania bwana ametoa nyimbo, kwa sababu pale natoa na sifa zetu za Watanzania. Ndio maana ukiona wasanii wakubwa wakienda nchi za nje watu wengi walikuwa ukimuuliza mtu Tanzania akiwa hajui Tanzania iko wapi. Kama Diamond alipokuja mwaka 2016 kupiga 16 15 kupiga show Denmark, mimi nilifungua jukwaa, tulikuwa wasanii ambao tulianza kufungua jukwaa kwanza. Na watu walikuwa hawajui Tanzania, ni walijua kwa sababu ya Diamond alikuja Denmark. Kwa sababu wakajua amebeba bendera ya Tanzania. Hasa na sisi mimi kule mwenyewe tulipo perform nini watu wakajua na Mtanzania, kwa sababu walisema kina MC bwana kuna wasanii kutoka Tanzania ambao wanafungua kazi jukwaa leo Diamond Platnumz wa Tanzania. Kwa hiyo ni sifa kubwa kwa Tanzania. Kwanza sisi kama wasanii tunaofanya kazi zetu za muziki, unaona? Yani Tanzania tunaitangaza nchi yetu.
Okay.
Unaona? Sasa Watanzania wenzangu nataka tusupport sisi wasanii, waendelee kusupport, waendelee kuangalia nyimbo zetu kwenye YouTube, waendelee kupiga nyimbo zetu. Ndio hiyo support tunaitaka sisi kama wasanii.
Okay.
Yeah.
Bana asante sana kwa kuja Global TV na nita take time kwenda kusikiliza hiyo ngoma na nitahakikisha pia na share. Maana ni kitu muhimu sana.
Sana sana, na nitashukuru sana, nitashukuru sana. Na mimi nitasema nashukuru sana Global TV kwa kunikaribisha leo. Yaani nashukuru, na nashukuru na manager wangu P Master ambaye ni producer wangu.
Yeah, okay.
Ya tuko pamoja. Kwa hiyo hata ukimpa salamu hata umsalimie hamna shida kwangu kwa sababu niko naye ni mnyama wangu. Sasa nasema asante sana, nashukuru kwa nyewe. Naomba siku nyingine nije tena kwa sababu na ngoma nyingine na Amber Lulu ambayo tunataka tuitoe muda sio mrefu.
Okay. Oh, umefanya kazi na Amber Lulu eh?
Na ngoma na Amber Lulu ambayo tunataka tuitoe ni ngoma, nyimbo nzuri sana. Naona wataipenda sana. Ngoma ya klabu. Tunajua siku hizi mambo.
Kwa nini imekuwa Amber Lulu?
Amber Lulu namkubali. Naona tu mdada anajitahidi sana kwenye kazi yake, kwenye muziki anajitahidi sana.
Okay.
Anafanya vizuri. Na sio Amber Lulu tu nimefanya ngoma naye, hata Young Dina nimefanya ngoma naye ambayo tutatoa video miezi hii, ngoja hii tumalize hii kwanza afu inakuja nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mambo yanakuja mengi tu. Na natarajia kufanya muziki na wasanii wengine akina Nadi, akina Pozejei, yani akina John Makini, hata akina Diamond mwenyewe kama tutapata ile chance tutafanya muziki nao.
Okay. Okay. Producer, nita take time kuangalia kazi yako. Eh? Bana asante sana kwa kukaa na sisi, asante sana kwa kuangalia Global TV. Umemsikia jamaa ambaye all the way kutoka Denmark lakini ni mzalendo kinoma noma. Ameona hapa na wacha niende nyumbani nikaproduce mziki mzuri na wasanii wenzangu wa nyumbani niwape collabo, tufanye kitu kizuri. Nyumbani kwanza, au sio? Haijalishi uko wapi.
Unaingiza hela kiasi gani, lakini nyumbani muhimu sana. Hii ni Global TV, hakikisha una like, una comment, una subscribe. Muhimu ni kuchukua time yako ukashare hiki ambacho nimepiga story na Jeff, ukashare kwa wenzako, washikaji zako, na wao pia waenjoy kile ambacho wewe umekienjoy kupitia hapa. Mimi naitwa Snash Infinity. Check na mimi kwenye Instagram ni snash_infinity, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Guess what? Nyuma kamera the one and only King Anton Kamonga. Asante.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.